Abudu beti moja, wale wagonjwa na wale ambao wanamwambia Mungu, naomba umfungue mtoto wangu kwa kuwa ninapita kwenye mapito na ulinipa baraka kwangu, mtasogea hapa mbele. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Bwana, tunakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako uliotujalia. Asante kwa siku njema ya baraka ambayo Mungu haitajirudia tena na itaendelea kuwa baraka mpaka itakapoisha. Bwana, ninawaweka watoto wako mikononi mwako, hata wale wanaotusikiliza kwa njia ya YouTube ninawaweka mikononi mwako Bwana. Ninakuomba e Bwana, waambatane pamoja nao. Wako wanaofika mahali wanakata tamaa kwa kuwa uchumi wao umeyumba, kwa kuwa adui ameingilia kwenye uchumi wao. Hizo nguvu za giza zinazotengenezwa kuwarudisha watu nyuma, roho za mapoza, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru toka, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka kwa huyo baba, toka kwa huyo mama, toka kwa huyo binti, toka kwa huyo kijana, badilisha maisha yake. Roho ya mapoza, roho ya mapoza, roho ya kukataliwa, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya neno lako. Ninapeleka uchumi wa watoto wako mikononi mwako Bwana, uchumi kwa wale wanaotusikiliza kwa njia ya YouTube, uchumi wao ninaweka mikononi mwako, adui asiuone, adui asitazame. Naye Mungu ulisema wakati wengine wakilia, nyinyi mtakuwa mnakula na kushiba. Ninakuomba e Bwana, uchumi wa watoto wako ukanyanyuke, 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 ukawape viwango vingine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila uchumi unaochezewa kwa njia ya nguvu za giza, ninakamata hizo nguvu, ninaachilia moto wa damu ya Yesu, nasambaratisha hizo nguvu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya neno lako, katika jina la Yesu Kristo ninaleta sadaka za watoto wako watakazokutolea siku ya leo mikononi mwako Bwana. Najua sadaka zinaponya, najua zinafungua, najua zinanena watakapoenda kukutolea. Bwana Mungu, akutane na uponyaji wako Bwana, katikati ya biashara zao, katikati ya kazi zao, sadaka ikafungue malango yaliyofungwa, malango yaliyorudi nyuma, malango ya biashara, malango ya kazi, roho za wivu makazini. Ninaomba e Bwana ukawaondolee watoto wako wakapandishwe vyeo na wakapata utulivu kwa jina la Yesu Kristo. Wale wagonjwa na wale ambao wana maumivu ya watoto, tasogea huku mbele. Damu yake na sadaka na tegemea yote yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Weka mkono wako mmoja juu, weka mkono wako mmoja kifuani, jiachilie mbele za Mungu, maana Mungu yuko hapa kukuhudumia. Mwambie Mungu usinipite unapodhuru wengine. Waimbaji, imba huo wimbo kwa sauti ya taratibu, usinipite Mwokozi. Unapodhuru wengine usinipite. Uimbeni huo wimbo kwa sauti ya taratibu. Endelea kumwambia Mungu usinipite. Jiachilie mbele za Mungu, mwambie shida yako, mwambie Mungu apite. Iko nguvu ya Mungu iko mahali hapa, iko nguvu ya Mungu inapita. Anga linafunguka kwa ajili yako. Oh, anga linafunguka, malaika wa huduma wanapita. Leo ni mwisho wa mateso ulio nao, leo ni mwisho wa shida ulio nao, mwisho wa mateso ulio nao. Usinipite Mwokozi. Waimbaji, naomba uimbe huo wimbo. Pokoria ndaria bokoria rapapapakaria pokoria ripakoria baworobo ripapapapapapapa rapapapokoria ndanabokoria rapapapapapapapo. Wewe jiachilie mbele za Mungu tu, iko nguvu ya Mungu inapita. Jiachilie mbele za Mungu, usiangalie nyuma wala mbele. Mwambie Mungu leo ni siku ya kushika Yachilie mbele za Mungu, yachilie mbele za Mungu. Tamka neno utakalo tamka litakuwa. Iko nguvu ya ajabu mahali hapa inaachilia, e Bwana, nguvu ya Mungu ndani yako. Mateso yako yakafike mwisho, mateso yako yakafike mwisho, mateso yako yakafike mwisho, mateso yako yakafike mwisho, mateso yako yakafike mwisho. Naachilia nguvu za Mungu, mateso yako yakafike mwisho. Kuanzia sasa, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, mateso yako yakafike mwisho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mateso yako yakafike mwisho. Kuanzia sasa unapokea nguvu mpya, mateso yako yatafika mwisho, mateso yako yafike mwisho, mateso yako yafike mwisho. Kuanzia sasa nakutamkia nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu ya uponyaji. Mateso yafike mwisho, mateso yafike mwisho. Yaachilie mbele za Mungu. Wewe ongea na Mungu, ongea na Mungu, nguvu ya Mungu inashuka. Mateso yako yafike mwisho, mateso yako yafike mwisho, mateso yako yafike mwisho, mateso yako yafike mwisho, yafike mwisho. Na kutamkia sasa, Mungu akashughulike na wewe, kila pito, kila pito litoke. Rapopopopopokoria. Mateso yako yafike mwisho, mateso yako yafike mwisho. Ninakutamkia uweza wa nguvu ya damu ya Yesu. Mateso yako, mateso yako, nguvu zote ambazo zinakusumbua, mateso yako yafike mwisho kuanzia sasa. Mateso yako yafike mwisho, mateso yako yafike mwisho. Naachilia nguvu ya Mungu ndani yako, nguvu ya uweza, nguvu ya uweza, mateso yako yafike mwisho kuanzia sasa. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu mateso yako yafike mwisho. Naachilia nguvu za Mungu, naachilia nguvu za Mungu, naachilia nguvu za Mungu, naachilia nguvu za Mungu, nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa toka njia, toka njia, toka njia. Roho za mateso toka njia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia kwa damu ya Yesu, mateso yako yafike mwisho, mateso yako yafike mwisho, mateso yako yafike mwisho, mateso yako yafike mwisho. Pokea nguvu mpya, nguvu mpya ya kukutoa kwenye mateso, kwenye mateso, kwenye mateso, kwenye mateso, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Hiyo Yesu anapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, inapita hiyo nguvu. Iachilie tu mbele za Mungu kwa jina la Yesu. Roho ya mateso toka njia, roho ya mateso toka njia, roho ya mateso toka njia, mateso ya familia toka njia, mateso ya magonjwa toka njia kwa jina la Yesu. Madhabahu ikawe juu ya kila aliyekanyaga hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ikawe mwisho, akatoe ushuhuda. Bwana umemfanyia miujiza, maana unaweza, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpe Yesu makofi. Amini imekuwa kwako kama ulivyoamini. Taratibu mrudi mkikaa, Mungu amefanya na Mungu ametenda. Mungu ametenda. Neno la Mungu taka. Naomba mkae wapendwa.
Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha watumishi wake. Na wakati huu tunapokwenda kutoa shukrani zetu kwa Bwana, tutashiriki wimbo namba 257. Baada ya wimbo huu, waimbaji watapokea kama ilivyo. Baada ya shukrani yetu kwa Bwana, tutaingia kwenye ile shukrani ya pekee kwa ajili ya wahitaji. 257. Haya mbingu.